Wagonjwa kuu sita ambao wanatakiwa kuepuka mayai. Yaani kama wewe ni mgonjwa na umeshapata haya magonjwa sita ambayo nataka kuyaelezea hapa, ili uweze kujinasua au uweze kukaa kwenye nafasi nzuri sana kujipambania, ni lazima mayai uweze kuyakwepa. Ninafahamu kwamba mayai ni chakula pendwa kwa walio wengi na kina virutubisho vingi, vitamini, madini, protini, yote unayoyataja, lakini kama utakuwa na magonjwa haya, chonde chonde, kaa mbali na kitu ambacho kinaitwa kwamba yai, si la kienyeji, si ya kisasa. Kufahamu akina nani hawa, twende sambamba. Upo nami Emmanuel Mpaliye, nutrition specialist. Kuna wagonjwa kuu sita ambao wanatakiwa wakwepe mayai. Namba 1 ni mgonjwa yoyote ambaye anahangaika na magonjwa ya moyo. Kama uishapata issue yote ambayo inahusiana na moyo, inatakiwa ukae mbali na issue ya mayai. Kwa nini ukae mbali? Sababu ya kwanza ni kwa sababu mayai yana mambo matatu. Moja, mafuta yanayoganda. Pili, mafuta ya rehemu ambayo ni cholesterol yenyewe. Tatu, ambayo itakufa ni protein ambazo hizi zinachochea ongezeko la cholesterol. Haya mambo matatu, ukishakuwa na issue ya magonjwa ya moyo, inatakiwa ukae mbali. Hii ni sambamba na mtu ambaye anajipambania na issue ya upungufu wa nguvu za kiume, kwa maana kwamba mara nyingi driver ama kitu ambacho kinapelekea hiyo issue wewe kukosa uwezo wa mambo yako kuweza kusimama vizuri ni kwa sababu mfumo wa moyo na mishipa ya damu umeshaathiriwa tayari, cardiovascular system imeshaathiriwa. Kwa hiyo issue ya huyu jamaa mayai ikabidi ukae nayo mbali. Mgonjwa namba 2 ni mgonjwa yoyote ambaye anapambana na ongezeko la juu la mafuta ya rehemu kwenye damu, hypercholesterolemia. Kuna watu ambao wanapambana kuweza kushusha kiwango cha cholesterol. Hii yai haitaki kuwa sehemu ya ulaji wako. Usiseme kwamba mimi nitakula si ile ganda jeupe, achana na hayo, kwa sababu ile ganda jeupe 100% imesheheni protein, ambapo protein ile bado kwa nature yake inatumika kama malighafi ya kuweza kuzalisha cholesterol kwenye mwili wako. Kwa hiyo huyu ni mgonjwa namba 2 ambaye anatakiwa kama anahitaji usalama wake aweze kukaa mbali na huyu jamaa ambaye anaitwa nini? Mayai. Lakini namba 3 ni mgonjwa yoyote yule ambaye ana shida ya asthma na allergy. Kama una allergy na una asthma, basi inatakiwa uweze kukwepa haya. Mayai yana protini ambayo kwamba ni ovomucoid. Ovomucoid ni aina ya protein ambayo ina trigger immunity kwenye mwili wa binadamu, hasa kwa mwili wako ambao wewe una issue ya asthma, ambayo mara nyingi itasababisha hizi asthmatic attack. Utashambuliwa na hii changamoto ya asthma mara kwa mara kama mayai yako bado kwenye meza. Na huyu mtu ambaye ana shida ya allergy, suluhisho ni kukwepa issue ya mayai kama ana shida ya allergy, lakini ambayo inahusiana na masuala nini ya mayai. Lakini kwenye swala la asthma ase ni issue ambayo iko serious sana. Mtu ambaye anakula mayai mara kwa mara kama ana shida ya asthma, huyu atapata attack nyingi sana, atashambuliwa sana kuliko ambaye hatatumii. Kuna mtu ambaye anaweza experience asthmatic symptoms kama hata mara 10 ndani ya wiki kwa sababu ya consumption ya matumizi ya mayai, na yamkini hata hajui. Lakini kuna mtu mwingine ambaye ana shida ya asthma lakini kama hatumii, nashangaa hata kwa mwezi katokea mara moja isitokee kabisa, kitu ambacho ni kitu kizuri sana kwa afya yako. Kwa hiyo lakini namba 3 ni huyu mgonjwa. Namba 4 ni wale wagonjwa ambao wanahangaika na changamoto za mmeng'enyo. Namba 1, gastritis ambayo ni inflammation ya utumbo. Kama una tatizo la gastritis amekwambia unalo, huyu jamaa mayai weka pembeni. Halafu kuna huyu mtu ambaye anahangaika na issue ya acid reflux. Huyu naye anataka aweke mayai yake pembeni. Haya, mwingine ambaye anataka aweke pembeni mtu ambaye anapambana na shida ya vidonda vya tumbo. Anatakiwa aweke pembeni issue ya mayai. Haya, mwingine ambaye ana shida ya mmeng'enyo, ambaye shida ya mmeng'enyo ni ambaye anapambana na issue ya gesi kujaa, yani tumbo kujaa gesi sana, na habari za ukosefu wa choo. Kwa hiyo huyu ni mgonjwa namba 5 ambaye anatakiwa akwepe wenye shida ya mmeng'enyo. Weka mbali na masuala ya maziwa, kwa sababu hii inachochea production kubwa sana ya acid. Lakini kwa wale watu ambao wanapambana na issue ya ukosefu wa choo, hakuna namna ambavyo wanaweza kujinasua na kupata tatizo la kupata choo kigumu kama mayai bado yako kwenye tumbo lako. Mwisho ni mgonjwa ambaye Anahangaika na tatizo la kisukari. Inaweza ikawa ni kisukari aina ya kwanza, inaweza ikawa ni kisukari aina ya pili, na ni kwa sababu ya mambo haya mawili, mafuta na cholesterol. Bila kusahau protini yake pia ni kali. Mafuta yanaongeza insulin resistance, inapunguza utendaji bora wa vichocheo vya insulin, kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto sana. Nafahamu wengi wanaokula mayai ni watu ambao wanafanya diet za protein na wale ambao wako kwenye ulaji wa ketogenic diet ambao ni ulaji wa kula vyakula vyenye mafuta kwa wingi sana na protein. Lakini nadhani wanafahamu changamoto ambazo wanakabiliana nazo. Lakini wewe ambao hauko kwenye diet ya protein, ya vyakula vya protein, wala hauko kwenye lishe ya ketogenic diet, ambao unajilia tu randomly na bado unakula vyakula vingine ambavyo ni vya wanga, katika ni wanga nzuri, mayai inaweza siwe salama sana, na sasa kama una magonjwa haya. Ni kushukuru tu kwa kutazama video yangu hii. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.